Umefungwa, si ulikuwa umelock.
Wakatoka na Lucky mpaka wakaenda naye, bado tuko hapo.
Unafikiria inaweza kaa hivi?
Ai.
Walinigonga wakaniangusha hapa chini.
Ai.
Hai watu wangu, I hope mko poa, pia mimi niko poa sana. Kwanza nashukuru wale ambao mnanisubscribia, mna watch video zangu na kulike. Nasema Mungu awabariki sana, si ndio? Haya, hapa tuzungumzie kuhusu huyu Bella. Bella nimemsikilia huruma sana sana vile wakina Mofa na nani wamemfanya na wakina Elvis. Nilimsikilia huruma ukiangalia hii video vile Bella ameingia kwa nyumba akiambiwa, yani kumbe hata Bella alikuwa yuko ashajua wakina Shampe walichange, lakini hakumwambia Jay. Unajua Jay amekuwa mgonjwa na hatakani kuwa na stress sahi. Bella ni kama alinyamazia hivyo akajua tu ama pia mambo mengi na kuanga mambo mengi, sijui ushike lipi uache lipi, unakuta vitu vile vya maana vyenye ni vidogo lakini ni vya maana, ungaambia mtu unaona ni sawa tu. Si ndio hivyo sasa alishangaa kuona mtoto wake amechukuliwa, Bella amekuwa, yani ukiona kama wewe ni mzazi jamani utamsikilia huruma. Alafu ukiangalia hapa vile Mofa ametuma hii video, anaonesha vile hiyo 30,000 yenye anamdai kama hatamlipa hiyo pesa na yeye hapati mtoto, na mtoto mwenyewe mnamwangalia vile ni mdogo na yuko porini, na hata ndio wanataka sijui kumpangia deal gani jamani. Yaani tu Mofa kwenye vile umemfanyia Bella, surely vile umemfanyia Bella kwa sababu ya deni. Mtu akiwa ako na deni lako si ati ni kuwa hataki kukulipa. Unaangalia tu unaona huyu mtu kitambo si alikuwa ananilipa, lakini saa hii mambo yamekuwa mengi. Jay amekuwa na mambo mengi, hii wala hii, hata Jay mwenyewe ni mgonjwa, madeni yako mengi. Si una understand tu, unajua utalipwa jamani pesa zako, mpaka uchukue mtoto umpeane. Ama si ungechukua kitu kingine hapo kwa nyumba ukachukua vile hao walikuwa wamechukua vitu, mpaka uende kwa mtoto, mtoto ambaye ni innocent ajui lolote surely. Alafu kesho kesho na wewe utakuja kuzaa, alafu na wewe ukishazaa pia wakufanyie hivyo utasikia vipi? Utakuja kuzaa hapo ukuwe na watoto na wewe pia, kwa sababu kila unachopanda leo utakivuna. Ukivuna mahindi usitarajie ukipanda mahindi usitarajie kuvuna maharagwe. Hiyo hiyo unayopanda utavuna na wewe mwenyewe. Na hata kama ni umepanda kitu kichungu, utakila hivyo hivyo, maanake ulikipanda mwenyewe. Guys, tuendelee kuombea tu Bella jamani. And kama huja subscribe, just kindly subscribe and like this video and share this video. Sawa, may God bless you.